Tumepata nafasi ya kumtembelea Mzee Abdallah Nyangalio. Yeye ni mlemavu wa macho na hapa tunakupitisha katika historia ya maisha yake.
Changamoto ya kutokuona, tatizo lilikuwa ni presha ya macho. Ilivyoanza macho yalikuwa yanawasha, alafu yakasimama. Baada ya kusimama, kichwa kikawa kinauma sana. Hichi kichwa hichi ndio kilipelekea mimi mpaka kupata hiyo presha. Kumbe nilikuwa sijui, nasema kichwa cha kawaida, kumbe ndio presha yenyewe ya macho. Kuna mshipa hapa umeleta itilafu, unapeleka maji machafu kwenye jicho. Kwa hiyo tunataka umepasuka kidogo. Kwa hiyo tunatakiwa hapa tuutoe huo mshipa ili wewe upate nafuu, utolewe huo mshipa, turekebishe ili kusudi utaishi, kichwa kitakuwa akiumi tena. Nikamwambia basi ikiwezekana mimi hata kunibadilisha hichi kichwa hichi, nyinyi nibadilisheni. Akasema hapana, kichwa hicho hicho, lakini tutakufanyia marekebisho. Kwa hiyo ndo nikafanyiwa marekebisho hayo. Kuanzia hapo sasa nikaingia rasmi katika hali ya kutokuona.
Historia ya maisha yake haikuwa rahisi. Alipopata changamoto ya ulemavu wa macho, mke wake aliyekuwa amezaa naye watoto 8 akaomba talaka na kuamua kwenda zake.
Baada ya kuniambia hivyo nikamtaliki, kwa maana nilimpa talaka yake, akaenda kupumzika. Mimi baada ya hapo na mimi nikatafuta mke, bibia akaniona.
Mara tu baada ya kupatwa na changamoto ya kutoona, daktari aliyekuwa akimtibu akiwa hospitalini hapo alimpa wazo la kujifunza kushona, na Mzee Nyangalio akakubali kujifunza kutoka kwa daktari huyo.
Amenifundisha kushona ndani ya miezi 3. Na baada ya kunifundisha ndani ya miezi 3 nikawa nimewiva kabisa, mpaka yeye mwenyewe akasema hapa sijabugi, fani yangu kukupa wewe imefika mahali pake. Lakini hata hivyo mimi muda wangu wa kuishi Tanzania umeisha, naelekea Urusi, lakini nikipata chance ya kurudi tena nitaondoka na wewe Urusi, ili nikawathibitishie watu ambaye niliomfundisha Tanzania na amefaulu huyu hapa, kwa sababu alikuwa anataka kuieneza hiyo fani, lakini kule wakamkatalia kwa sababu hakuna hiyo sera ya kufundisha kushona wasioona.
Swali lililopo, anawezaje kupata kipimo sahihi kwa nguo anayotaka kushona kutoka kwa wateja wake?
Mimi nampima mtu, natumia aina mbili ya vipimo. Kipimo changu cha kwanza naweza nikakushika mkono kama tunasalimiana, nikajua unavaa kiuno ngapi, urefu ngapi, kifua ngapi, kwa staili hiyo. Lakini pia na tepu ambayo natumia tepu kama fundi mwingine anayetumia tepu. Kama tunasalimiana, mfano kama hivi hapa nimekushika hapa, najua kabisa mheshimiwa kiuno unavaa 40 mpaka 41. Na urefu unavaa 39 mpaka 40.
Nini sasa?
Urefu wa suruali.
Abdallah Nyangalio amepata kushiriki maonesho mbalimbali ya ubunifu wa mavazi, lakini matamanio yake ni kuendelea kushiriki maonesho mengine ya kimataifa ili aweze kujitangaza zaidi.
Kwa sababu mimi ni moja ya utalii Tanzania. Kwa sababu navyoongea hapa watu wengi wanaona, lakini wengine wanabisha haiwezekani. Lakini ili waone basi nialikwe sehemu mbalimbali ili nikawatolee elimu, wasikate tamaa kuwa na ulemavu ati ndio mwisho wa kuto kuweza kufanya majukumu yoyote.
Baada ya kuonekana na uwezo mkubwa wa kushona na kufundisha, Mzee Nyangalio amepata cheti cha heshima kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyu hapa akieleza zaidi.
Wa vyuo vikuu vinne kuja kunitembelea na kuona jinsi gani ninavyofundisha, ndo wakanipa na udaktari hapo hapo. Kulikuwa na daktari wa vyuo vikuu vinne Tanzania, Uganda, Kenya na Norway. Wakasema, kama huyu anaweza kufundisha namna hii, kwa nini tusimpe udaktari? Kwa hiyo ndo nikapewa na udaktari hapo hapo. Wakaambia kuanzia leo apewe udaktari, lakini mkurugenzi wa TanTrade andika barua, peleka chuo kikuu cha Mlimani kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa chuo, ili apatiwe cheti cha heshima huyu. Huyu ni daktari.
Na ndoto kubwa ya kuendeleza fani hii, lakini pia mpaka sasa ana mafanikio ya kusomesha watoto wake na familia yake inamtegemea kwa kazi hii ya ushonaji. Mimi ni Joseph Mpangala, hii ni Habari Weekend.